Katika swala zima ya kugombea katika nafasi ya Uspika wa Bunge la Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuna mambo mengi ambayo yamenisukuma. Mojawapo ni kuimarisha umoja na mshikamano ndani ya bunge letu la Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wazi tunaona watu wengi huwa wanajitambulisha kulingana na vyama vyao vya kisiasa na kusahau kuwa tumewekwa pale na wananchi ili kuweza kutetea maslahi ya wananchi kwa ujumla. Nataka kuhakikisha kuwa niwe kiongozi yule ambaye anaweza kusimama na kuimarisha umoja na kwa kuweka tofauti zetu za vyama pembeni. Ni pia kwa sababu uwezo wa kutosha ninao. Ninao kama hivyo katika uongozi na kitaaluma pia, kwa sababu pia nimesomea masuala mazima ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Kwa hiyo hayo masuala yote yako ndani ya taaluma yangu, uwezo ninao na nimevizoea, sio vitu vigeni. Kwa swala kwamba eti nimegombea kwa sababu chama ni kidogo, labda nilikuwa na matarajio ya kushindwa, hapana. Mimi nilikuwa najiamini, nilijua tu nitapata na nitashinda kwa sababu uwezo ninao. Lakini tu kupata na kukosa pia ni mojawapo ya matokeo. Kila chama kina haki ya kuwa na wanachama. Na mtu yoyote ambaye anavutiwa kuingia kwenye chama fulani kwa sababu labda ya utendaji kazi wao anaruhusiwa kuingia chama chochote. Kwa hiyo mimi nipenda chama cha ADC kwa sababu ni chama kizuri, kinapika viongozi vizuri na viongozi wanapikika. Nimejifunza kwanza kabisa tusiwe waoga, nafasi zikitokea tujitokeze, kama tuna uwezo tujitokeze, kwa sababu kila mtu amezaliwa kuwa kiongozi. Hakuna mtu ambaye amezaliwa lazima kila siku aongozwe. Ikitokea nimeteuliwa katika nafasi yoyote, niko tayari, kwa sababu mimi nia yangu ni ya dhati katika kulitumikia taifa letu kwa ujumla. Kikubwa kinachoangalia ni kuangalia maendeleo ya watu na taifa letu kwa ujumla, viangaliwe vyama. Na ndio maana tunaona viongozi mbalimbali walioteuliwa hawatetei maslahi ya vyama vyao, bali wanatetea maslahi ya wananchi. Hata tukiangalia mlezi wangu, dada yangu Queen Cuthbert Sendiga, anafanya kazi nzuri na anafanya kazi kwa kutetea maslahi ya wananchi, sio ya chama. Kwa hiyo nipo tayari.